Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante. Vasil anatoka katika taifa la Urusi na anamwakilisha Rais Vladimir Putin pamoja na taifa lake kama balozi kwenye Jumuiya ya Umoja wa Mataifa, akishiriki vyema vikao mbalimbali ambavyo vinakuwa vikiitwa na jumuiya hiyo, lengo likiwa ni mpango mkakati wa kuunganisha mataifa mbalimbali, hasa katika kipindi cha kujadili namna ambavyo mataifa yanapaswa kuweza kukimbia dhahama za hapa na pale kama vita, lakini pia na namna ambavyo uchumi wa kidunia unaweza ukatengenezwa kwa hali ambayo ni nzuri na ni njema sana. Kwa tarehe 8 ya mwezi wa 9 mwaka 2022, Vasili aliweza kunukuliwa akitoa ripoti hasa kwa Umoja wa Mataifa na kwa ulimwengu kwa ujumla ya kwamba watu ambao wanapitia dhahama kubwa sana ya kivita katika taifa la Ukraine waliomba kuhama kutoka katika taifa lao na kujiunga rasmi na taifa la Urusi ambalo mpaka kufikia tarehe ya leo ya tarehe 9 ya mwezi wa 9 mwaka 2022 linazidi kufanya usaili wa kuwahamisha watu hao kutoka katika taifa la Ukraine na kwenda katika taifa la Urusi, likitengeneza kwanza mpango mkakati wa kuweza kuwaweka katika vituo vya maeneo mbalimbali ambavyo Urusi imeshakwisha kuviteka katika taifa la Ukraine. Hata hivyo, hakuna maelezo yoyote yale ambayo Vasili aliweza kuyatoa hasa kuhusiana na watu wazima kama na wao wanasajiliwa na kuweza kufanya maamuzi ya kuweza kutoka katika taifa la Ukraine na kuelekea katika taifa la Urusi. Kwa kile ambacho Umoja wa Mataifa uliweza kukizungumzia hasa kuhusiana na hali hiyo hapo, wao walisema ya kwamba Urusi kitu ambacho inakifanya ni kuwalazimisha watoto hao wadogo waweze kutoka katika taifa lao na kwenda kimabavu katika taifa la Urusi. Lakini hata hivyo, kwa kile ambacho DW iliweza kukinukuu kwa kina zaidi ni kwamba hakuna maelezo yoyote yale ambayo yaliweza kutolewa na taifa la Ukraine hasa kutokana na kile ambacho kiliweza kutolewa na Umoja wa Mataifa. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda. Asante kwa kuichagua media hii hapa. Bye bye mpaka wakati mwingine. Kwaheri.